Leo ukitaka nifike, natamani, ila wauma mwili. Kwa kazi nihusike, samahani unahiliki mwili. Napenda nihesabike, makundini ila huwezi mwili. Vitisho pamwe kelele, ninavivicha kwa nafsi na mwili. Hata ha ugonjwa utimile, umechacha na kuudhi mwili. Msikose simila, magalaja si gurudumu mwili. Vingekuwapo viraka, kuutia ngeushuruti mwili. Kifundi kivipachika, kuingia hata kurithi mwili. Upya ukaungulika, kuvutia roho na wake mwili. Lakini kamwe nziwi kuvipata vipande vyake mwili. Sihofu kupata mawi, sitajuta kupigania mwili. Hata kufutwa sikawi, nitakita kideto nao mwili. Kazi ninaithamini, ni hakika akilini na mwili. Ila kamwe siamini kusagika damu, jasho na mwili. Uwele hususan, kionekana mzuvu hitishi mwili. Eleza dhamira ya mtunzi huyu, anaarifu kwamba angetaka kuwepo na wengine, kujumuika na wengine, ila mwili haumkubalishi. Fafanua mbinu nne za lugha zilizotumiwa katika shairi hili. Eleza toni ya shairi hili. Naona ni kama ni la masikitiko, anasikitikia hali ya afya yake. Kisha nyingine, ni nani anayezungumziwa na nafsi nini katika shairi hili? Anayezungumziwa huitwa nafsi nenewa, na nadhani hapa inaweza kuwa ni mwajiri wake, kwani anasema katika ubeti wa mwisho, kazi ninaithamini ni hakika akilini na mwili, ila kamwe siamini kusagika damu, jasho na mwili, uwele hususan kionekana nzuvu hitishi mwili. Ukiangalia ubeti wa kwanza, leo ukitaka nifike na tamani, ila wauma mwili, kwa kazi nihusike, samahani unahiliki. Labda ni mwajiri wake ama wafanyakazi wenzake. Akisema msikose simile, hivyo ni wengi, magalaja si gurudumu mwilini. Eleza bahari ya shairi hili kwa kurejelea vipande. Na kutumia kiegezo cha vipande tunapata kwamba hili ni shairi aina ya ukawafi, kwa maana lina vipande vitatu. Kwa mfano ukiangalia ubeti wa kwanza, leo ukitaka nifike, tayari inakuwa ni kipande cha kwanza. Kisha natamani ila wauma mwili. Hiki ni cha kwanza, cha pili, alafu kisha tuna kipande cha tatu. Hivyo inakuwa ni ukawafi. La mwisho niandika ubeti wa mwisho kwa lugha ya nathari. Hivyo utaweza kuandika ubeti huo kwa lugha nathari.